Dada wa taifa anasifika kuwa ni mpigishaji shoti maarufu kwa wasanii, lakini kwenye hili hebu nisikilize kwa makini. Mange Kimambi kazungumzia mada ya Diamond kutoa talaka mbili ikiwa talaka moja imebakia. Sasa ishu iko hivi, sasa hivi mgogoro uliopo ni kwa baadhi ya washauri na watu wa karibu ambao wamedai Diamond Platnumz kitendo cha kutoa talaka tatu kwa haraka haraka kwa pamoja ni kitendo ambacho kinaweza kikafanya aje ajutie maamuzi yake. Sasa hivi ukizingatia Zuchu msimamo na alichokitaka ni kwamba kama Diamond hatotoa talaka basi jambo hilo watalimaliza mahakamani. Kwa hiyo ishu sasa hivi inaenda kwa ustaarabu. Zuchu hataki maneno, hataki mahusiano, anachotaka yeye ni talaka iwe mezani, maisha mengine yaweze kwenda. Kama ni ushauri, kama ni marafiki, yani hapa nazungumzia kina Baba Levo wanapiga simu sana, lakini Zuchu anachokifanya simu anakata, hataki kuzungumza na mtu yeyote. Na hiyo pia ndio imekuwa sababu kubwa Baba Levo kathibitisha ya kwamba Zuchu mpaka sasa hivi ngoma imekuwa ni ngumu. Kitendo cha Zuchu kumkatia simu Baba Levo, nafikiri hii ni tafsiri ya kwamba Zuchu hataki ushauri, Zuchu hataki tena kurudiana na Diamond Platnumz. Anachotaka talaka ya tatu iwe mezani, maisha mengine yaweze kuendelea. Ikishindikana, Zuchu anakwambia kabisa, na tena ameshathibitisha na hata ndugu zake na Diamond wameshafahamu ya kwamba kesi wataikuta mahakamani, na kama ni ishu kutoa talaka basi talaka itatolewa mahakamani kwa kuwa ustaarabu umeshindikana, na kama tunavyojua kila mtu ana haki ya kuzungumza na kuwa huru na maisha yake. Zuhura hawezi akaishi na mwanaume ambaye hampendi na hahitaji kuwa naye. Mwisho wa siku wanaweza wakawekeana sumu, na ndo kitu pia ambacho lazima ifikie time pia, yani mahakama iingilie kati jambo kama hilo, licha ya kwamba pia mahakama pia na serikali pia haiwezi kutambua masuala ambayo yako so personal kuweza kuyaingilia, lakini kwenye hili ambalo Zuchu yeye hataki kusikia la mtu ambaye atamshauri kuhusu kurudiana yeye na Diamond Platnumz. Talaka mezani, maisha mengine yaweze kuendelea. Na hapo wazee wa kupigisha shoti wanapata airtime ya kuendelea pia kufurahia, kama dada Mange Kimambi ambaye alikuwa akimshauri sana Zuchu, achana na Diamond, Diamond ni malaya, Diamond hana malengo yoyote na Zuhura, lakini mwisho wa siku Zuchu akaendelea kuwa King'ang'a Promax, lakini leo hii yamemkuta na tena anayalazimisha yeye mwenyewe kwa mikono yake apewe talaka ya tatu. Sema tukutane kwenye comment bwana.